Oa, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Komando Madafu.
Mnaambie kaka.
Na kuona upo gym, boxing sasa hivi imegeuka kuwa maisha yako.
Mi napenda michezo, sijui unaona. Napenda michezo, napenda kufanya mazoezi, sijui unaona. Mi najaribu kote kote, madafu nauza, boxing ndo kama hivi nacheza, karate nacheza. Kwa hiyo mi pote pote nipo.
Kipi kilianza? Ulianza madafu, ulianza boxing?
Nilianza karate. Nikatoka kwenye karate nikaja kwenye madafu, kwenye madafu nimekuja kwenye boxing.
Hii michezo ulikuwa ukicheza ukiwa unaishi Dar es Salaam au baada ya kushifti kuja Dar es Salaam ndo ulianza michezo?
Karate nimeanzia Mwanza, ila boxing nimeanzia hapa Dar es Salaam pamoja na madafu.
Kwa muda gani umekuwa ukiishi Dar es Salaam?
Na kama mwaka hivi.
Sasa hivi tunakusikia ukitajwa kwenye masumbwi, ndo upande wako wa pili ambapo umeamua kuhamia sasa hivi tukiachana na biashara ya madafu.
Masumbwi. Umesema kwenye nini?
Boxing, unatajwa kwenye boxing, ndo upande wako wa pili ambao umeamua kugeukia ukiachana na biashara ya madafu.
Mimi yani kwenye boxing sawa, yani napenda sana michezo, sijui unaona, na mchezo ni ajira. Kwa hiyo kama akitokea mpinzani kwamba anataka tucheze, mimi nacheza, anachoangalia ni mpunga, mtu akiweka mezani, hata wewe bondia nani, mimi nacheza naye.
Tumesikia stori nyingi kuhusiana na wewe mpaka unauza madafu, unafika Ikulu, tumeshasikia vitu vingi. Imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani wewe kuuza madafu Ikulu ile siku?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu nadhani bila hiyo pengine mimi nisingekuwepo hapa. Hata nyie msingetafuta kuja kunioji, sijui unaona. Kwa hiyo imebadilisha maisha yangu kwa kiasi fulani kwa sababu napata connection za hapa na pale. Hata watu ambao walikuwa wanijui basi wananifahamu kama muuza madafu, sijui unaona. Hata biashara yangu ya madafu sasa hivi inauzika, inaenda kwa sababu wanajua yule mtu hata mtu ananipa oda anajua kwamba haiwezi ikapotea.
Na kwa sasa hivi sasa ukijitizama yule aliyeuza madafu awali na huyu ninayezungumza naye sasa hivi, nazungumza na mtu sawa?
Ni yule yule tu.
Tofauti yake ni ipi kutoka kwenye madafu mpaka umaarufu aliokuwa nao sasa hivi?
Mimi sioni kama kuna tofauti, sema tu ndio hivyo kwamba yaani ukishajulikana kama hivyo unakuwa unajuana na watu wengi, sijui unaona. Ila mimi sijabadilika, mimi ni yule yule. Kwa hiyo nabaki kuwa real vile vile nilivyo.
Ofa ngapi mpaka sasa umeshazipokea baada ya ile trend ambayo uliipata?
Hapana, kwa kweli bado sijapata ofa nyingi hivyo, sijui unaona. Ni ofa moja tu ambayo nimeipata ya kucheza kwenye Da Boxing Derby ambayo itachezwa tarehe 29 mwezi wa 6. Kwa hiyo naomba tu Watanzania wenzangu, washabiki wakusanyike kwa ajili ya kuja kumwangalia komando wao.
Utata wa majibu ya maswali ukiulizwa, majibu yako yamekuwa yanaleta utata sana kwa watu wakifikiria, kauli zako ukizungumza zinawapa watu utata. Vipi kuhusu elimu yako? Tujue upande wa pili wa elimu, au
Hapana, mimi elimu yangu nimeishia tu darasa la 7, ila yani kuna baadhi ya maneno tu ambayo yanakuja kwenye maongezi kama hivi, ila sio kwamba elimu yangu ni kubwa, hapana.
ukija bila gadi unagawa idadi kwa wastani. Hii kauli wewe ulitoa wapi?
Hiyo ilikuja tu kwenye maongezi kama hivyo, sijui unaona, ila sikuwa nimepangilia kwamba nitaongea kitu kama hicho, hapana.
Ila unajua kina maana gani?
Hapana, mimi niliongea tu kwamba ukija bila gadi, si unajua labda kwenye michezo ya boxing lazima mtu wanasema gadi ndio kitu cha muhimu, si ndio? Kwa hiyo ukija bila gadi lazima utachezea tu chembe, mbavu, uso. Si umekuja bila gadi.
Kauli zako ambazo watu wanazifananisha na kauli za watu wa usalama au na wengine wengine ambao wanahusika husika kwenye hivyo vitengo, hizi huwa zinatoka wapi?
Sijajua kwamba wewe umechukulia kigezo gani mpaka kusema hivyo, kwa sababu mimi sijawahi hata kukaa kiti kimoja na mtu wa usalama na kuanza kuzungumza naye na nikajua kwamba labda kauli zao zipo hivi. Mimi sielewi.
Wewe unahisi kauli yako ni sawa na raia wa kawaida wanavyozungumza tu mtaani?
Kwa sababu mimi mwenyewe ni raia wa kawaida, kwa hiyo lazima zitakuwa sawa tu na raia wa kawaida.
Changamoto gani ambazo sasa hivi unazipitia muuza madafu komando, ambaye watu wanaamini ni komando kweli, wewe unaamini muuza madafu komando? Changamoto gani ambazo mpaka sasa zinaanza kukufesa?
Changamoto zipo kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao mpaka yani wanaogopa kunipa connection, wanaogopa kunisaidia katika masuala ya hapa na pale, wakiamini kwamba mimi aidha ni usalama wa taifa, mimi ni komando. Kwa hiyo changamoto zipo kama hivyo, lakini mimi nachukulia kama ni sehemu tu ya kawaida kwamba kisicho riziki akiliki.
Juu unaona. Kwa hiyo mtu akiogopa kunisaidia kwa kudhania kwamba mimi ni komando, namuomba tu aamini kwamba mimi ni muuza madafu tu, kwamba nimefanana na yule komando na wala mimi sio afisa usalama, sikucheza hata mgambo.
Huyo komando ambao unasema umefanana naye, ushafanya jitihada zozote za kutaka hata kukutana naye?
Jitihada ndio nimefanya nikiwaambia watu wa media kama hivi kwamba kwa sababu wao ndio sauti yao inaweza ikafika mbali kama hivi, nikiongea kama hivi nadhani hata komando itakuwa ananisikia popote alipo kwamba mimi nahitaji kuonana naye ili niweze kushuhudia kweli nimefanana naye kama anavyoona kwenye picha, kwenye video au ipoje, ili kuwafanya hata Watanzania wenzangu ambao wanashindwa kuniamini kwamba mimi sio yule, basi waamini.
Jina lake unalifahamu lakini
Hapana.
sasa watu wanaona ni wewe, na unamfuatiliaje mtu ambaye jina lake umfahamu?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana, ila mimi naamini yeye atakuwa labda pengine clip zangu, video zangu anaziona, basi naomba hata nitafute niweze kuonana naye. Itakuwa tu siri yangu mimi na yeye, hata kama hatotaka kwamba iwe live kama hivi watu wote washuhudie, basi itakuwa siri yangu mimi na yeye, na mimi nitakuwa na amani ndani ya moyo wangu.
Unaamini unafanana naye
Nafanana naye tu,
na unaamini sio wewe,
sio mimi, kwa sababu sio mimi, yani ndio ipo hivyo, sio kwamba naamini, sio mimi.
lakini wewe tunakujua, yeye hatumjui, na tunakuona wewe ndo yeye, na wewe unatuambia unafanana naye. Ni yupi? Mbona sisi hatumjui yeye?
Mimi naamini tu ipo siku Mungu ni mwema, tutakuja kukutana mimi na yeye, aidha tutafanya hata interview tukiwa wote wawili.
Ikitokea leo unatajwa kuwa komando kweli, ndani ya nafsi yako utaipokeaje hii?
Yaani kwamba anatajwa wakati mimi sio.
Yaani ikitokea leo inapatikana nafasi unakuwa komando kweli, kwako wewe utaipokeaje?
Mimi nitajisikia faraja sana kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuitumikia nchi, napenda kuitumikia jeshi. Juu unaona. Mimi mwenyewe napenda sana.
Ungekuwa komando, kauli gani ambayo mtu akija kukuuliza juu ya ukomando wako ungemjibu?
Kwanza mimi ningemwambia kwamba yani nafanya haya yote kwa sababu naipenda nchi yangu. Ndio maana nimejitolea, naweza hata nikaifia nchi yangu. Unajua yani kwa mfano kama vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya makomando pale, yani ni dhahiri shahiri kwamba wapo tayari kufa kwa ajili ya nchi yao.
Lakini kuna vitu ulivyoona kwako kama ni simple unaweza kuvifanya kama wao walivyofanya.
Yaani kwenye mazoezi hamna kinachoshindikana. Ukipewa mafunzo na mkufunzi wako ukaweka umakini, basi unaweza kufanya kama vile alivyofanya komando. Sio mimi, hata wewe unaweza. Kama ukiwa na moyo wa kuhisi kama unaweza hivi,
Mimi siwezi kufanya kama komando.
basi mimi na moyo wa kuweza hivi, moyo wa kuhisi kama anaweza hivi,
Kwa wewe unaweza kufanya kama komando,
nikielekezwa mimi naweza.
lakini mimi siwezi hata nikielekeza.
Watu tunatofautiana, mimi na moyo mwingine.
Of course tunatofautiana, wewe una moyo wa kikomando, mimi sina moyo wa kikomando.
Mimi na moyo wa kuweza, moyo wa kuhisi kama anaweza hivi, sina moyo wa kukata tamaa.
Mimi nikushukuru kwa time yako, nipe neno moja la mwisho kwa ajili ya mashabiki zako ambao wanaamini wewe ni komando ambaye umeamua kujibadilisha kujiita Komando Madafu.
Nachoambia tu kwamba waamini mimi sio komando, na tarehe 29 hiyo nitakuwepo kwenye Bongo Derby, kwa hiyo wakaribie kuweza kumshuhudia kijana wao, sijui na kuangalia vitu nitakavyovifanya siku hiyo, na nawaambia kabisa kwamba mpinzani wangu ajipange, akija bila gadi nagawa idadi kwa wastani.
Nakushukuru, lakini taratibu, sisi ni raia.
Mimi mwenyewe ni raia, tena raia mwema tu.